Kama ambavyo unafahamu ya kwamba hapo jana siku ya tarehe 30 kulikuwa na michezo mbalimbali ya kufuzu klabu bingwa barani Afrika, na ikumbukwe tu ya kwamba ilikuwa ni michezo ya mkondo wa pili. Mkondo wa kwanza AC FAR Rabat walikuwa ugenini dhidi ya Etoile du Sahel ya pale nchini Tunisia, wakapoteza 1-0, na siku ya jana walikuwa nyumbani wakikipiga na Etoile du Sahel ili kuweza kutafuta nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini wakachezea kichapo cha 2-1. Hivyo kocha Nabi pamoja na timu yake ya FAR Rabat hawatoshiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kwamba tayari wameweza kutolewa kwa aggregate ya 3-1. Na kama ambavyo unafahamu ya kwamba trip hii watu hawashuki katika michuano ya shirikisho, kwa maana kwamba CAF Confederation Cup. Hivyo kocha Nabi atarudi kucheza michuano ya ndani, kwa maana kwamba ligi ya ndani. Ripoti zinaelezwa ya kwamba tangu kocha Nabi awe kocha hajawahi kufuzu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hajawahi kufuzu. Na ripoti zinaendelea kusema kwamba mpaka sasa kocha Nabi amekalia kuti kavu, wakati wowote kibarua chake kinaweza kuota nyasi, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya FAR Rabat kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mambo yamekuwa tofauti. Nabi amewatoa. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na hali ambayo inaendelea hivi sasa kwa kocha Nabi, kocha ambaye aliweza kuaminiwa ataifikisha mbali klabu ya FAR Rabat katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ametolewa katika hatua za awali. Andika hapo mtazamo wako. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.